China ya NETA ili kuzindua mradi wa magari ya Kielektroniki nchini Kenya. Meneja mkuu wa NETA Zhou Shang amesema kuwa hii itahakikisha kuwa Wakenya wanaweza kutumia magari yanayowafaa kifedha. Katika uzinduzi huo, mtazamaji, uliofanyika jijini Nairobi, washikadau wamesema kuwa hii itainua uchumi wa nchi kwani Moja EV itasambaza magari hayo kote Afrika. Aidha, nafasi za ajira pia zitaongezeka huku vijana wakitarajiwa kunufaika zaidi, wakisema kuwa magari ya Kielektroniki yanasaidia kukabiliana na madhara ya tabia nchi kwani hakuna moshi hatari utakaotolewa na utumizi wa magari hayo.
So you see, the reason why people buy second-hand vehicles is because they are cheaper. However, if duty is less on locally assembled vehicles, then people will actually have easier access to them. They'll be more affordable. And if you then compare, if I get a second-hand vehicle for the same price that I would get a new one, then you will pick a new one.
Market that is for us, for NETA Auto, very important because the Kenya is a very beautiful country. They care about the environment, care about the pollution. So our products mainly for the new energy cars, they're zero emission.
Market is huge, but me, I look at NETA as an economic factor. So for 840 shillings, as a taxi driver or as a matatu driver, you're able to drive 384 kilometers.